Kwa mwanamke ambaye anaishi ghetto siwezi kuoa, mzee.
Kabisa.
Haitegemea na scenario, lakini kwa asilimia kubwa, asilimia 90 siwezi kuwa mwanamke ambaye anajitegemea kwa sababu yani mimi tu binafsi nakutana na changamoto, kuna muda kodi inashindwa, lakini sasa ndo mwanaume inabidi upambane na una option, una plan B yani. Unabidi upambane ukicheki kwamba familia yako na wenyewe wanakuangalia wewe, wazazi wanakuangalia wewe. Kwa hiyo inabidi upambane ili upate ile kodi. Na kwa unapambana, unaongea mwenye nyumba, naomba bwana unisogezee muda mbele kidogo. Upata. Lakini wanawake wanakuwa na challenge nyingi sana. Alafu mwanamke anashawishika kwa muda mwenye nyumba anamjia juu. Kwamba atakutana na mtu atamwambia, "Ah, umeishiwa kodi. Ukitaka nikupe kodi, lala na mimi, nitakupa kodi yako, labda ni 800,000 au milioni 2 au milioni 3, nitakulipia." Sasa unakuja kuwaza nilale tu na mtu usiku mmoja, mtu mwanamke anaanza kukuwaza, nilale na mtu usiku mmoja napata milioni 2, milioni 3, acha tu nifanye ili nitatue changamoto yangu. Ndo hapo ukahaba unapoanza, ndo hapo udangaji unapoanza.
Umeshaondoka.
Kwa hiyo kama utaoa mwanamke ambaye anatokea ghetto, lazima umpime kwanza na umuone anaendeshaje maisha yake.
Sasa kwenye scenario hiyo hiyo unakuta kuna mwanamke yuko nyumbani, lakini nyumbani kwao hawambani sana, sawa? Yaani ukienda pale mtaani ukija kusikia stori zake lazima ushike mdomo. Umeona the risk. Wewe mwanamke kama wewe unaweza ukamoa, ametoka nyumbani ila bado hajanyooka.
Yaani ishu kubwa sio kutoka ghetto au kutoka ghetto, kwa sababu hata kwenye ghetto ndio maana nikasema inabidi muangalie vizuri. Kuna watu wanaishi ghetto, kuna wanawake wanaishi ghetto lakini wana akili, wako smart.
Wamenyooka,
Ndio maana nikasema uangalie anaendeshaje maisha yake. Haiwezekani akawa analipwa mshahara labda analipwa, amepata kazi, analipwa 800,000, anakaa nyumba ya 700,000.
Analipwa 800,000,
Lazima ujiulize mwanamke vipi?
au hata laki nne, Nusu ya mshahara.
Anakaa analipwa mshahara 800,000, anakaa nyumba ya 450,000, 500,000, 600,000. Unajua kabisa hapa lazima kutakuwa kuna kitu nyuma yake.
Michezo,
Wazazi hawana uwezo wa kumlipia kodi, lakini yeye anaishi comfortable na nyumbani kwake ni pazuri sana na ana usafiri wake mwenyewe. Lazima ujiulize hizi hela anapata wapi? Kama sio mwizi, lazima kuna support nyuma yake, kwa sababu kwa kipato alichonacho hata serikalini tunaona wanakuangalia kipato chako unachokiingiza na vitu unavyomiliki vinaendana.
Viko tofauti.
Yaani unashangaa kipato chako kidogo, lakini unamiliki vitu vya gharama na vya thamani kubwa sana. Lazima mwisho wa siku utachunguzwa.
Ukishakuwa na mwanamke ambaye anakaa ghetto, ziara za kushtukiza zisiishi.
Hiyo mbaya, unaweza ukajiua hiyo.
Ah, yaani mindset yako lazima uitune. Okay.
Nimelikuta kirungi kirungi, penzi limevuja tena.
Unajua the changamoto ambayo inakuja ni nini? Hivi vitu bora uvijue kwenye uchumba kuliko kwenye ndoa.
Ya kweli.
Ni vigumu, ni vizito. Unajua, ndo hii point moja ambayo wanaume wengi tunakatazwa kuwa wadadisi. Yaani unaambia mwanaume ukiwa mdadisi sana kama hujiamini hivi, mwanaume unakuwaje mdadisi?
Wanakwambia ukimchunguza sana bata hautomla.
Mdadisi? Ni maneno lakini baadaye utapokuja kumjua bata ndani ya ndoa ndo utajua unamla au haumli.
Mtu kwao ni hapa hapa Dar es Salaam, lakini anatoka nyumbani kwao anasema ngoja nikapange. Anapanga kwa ajili gani? Mwingine anataka eti uhuru ili wazazi wasiwe wanamzuia kutoka toka usiku, asiwe wanamzuia kwenda club, asiwe wanamzuia kwenda kulala kwa bwana yake, kwa sababu ukiwa unaishi kwenu babako atakuuliza usiku wa leo ulala wapi? Acha hicho kitu hawataki, wanataka wawe free, wapate freedom ya kuweza kutoka nje anavyojisikia, kwenda kukesha club anavyojisikia, kwenda kwa bwana yake kulala anavyojisikia, ama kuishi anavyojisikia. Wanasahau kwamba malezi ya pale nyumbani ndo mazuri, kwamba bwana usitoke sasa hivi.